Ahlan wa sahlan mtazamaji wa ASAM Online TV. Leo Ramadhan Zanzibar tupo Mikunguni hapa katika madrasa tu ya Jumuiya Tulzawiya Tulkadiria Zanzibar, ambapo tutaenda kuzungumza na ustazi juu ya utaratibu wa wanafunzi kuja katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdurrahim.
Majina naitwa Isa Ali Mkudungile, ni mkazi wa Mikunguni ambayo ni mkufunzi wa madrasa tu Zawiyatul Jumuiyatul Qadiria ambayo ipo nyuma Mikunguni, nyuma ya sheri.
Labda ningeambia watazamaji kuhusiana na ujaji wa wanafunzi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ujaji wanafunzi katika madrasa yetu wapo ambao wanakuja saa 12 wanaishia saa 4, saa 4 tunawaondosha, na kuanzia saa 4 tunawapokea wengine, tunawainusha saa 8.
Labda utofauti ukoje kati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na siku za kawaida za mwezi?
Utofauti ni kwamba siku za kawaida wanakuja wanafunzi wanaishia saa 6, saa 6 tunawaondosha, inakuwa basi.
Labda kwa upande wa chuo chenu, labda kuna kuhifadhi tajwidi al-Qur'ani ama kuna vitu gani au vipengele gani ambavyo mmeviwekea katika madrasa yenu?
Katika madarasa yetu watoto tunawahifadhisha hadithi na Qur'ani baadhi ya juzuu.
Ikiwa wewe ni mkufunzi wa chuo hichi, labda ungetuambia kuna idadi gani ya wanawake na wanaume?
Idadi ya wanawake wapo kama 62 na wanaume wapo kama 59.
Mashallah, ikiwa madrasa yenu, labda mkituambia madrasa yenu ina muunganiko na chuo gani labda au jumuiya gani ya kuhifadhi Qur'ani?
Sisi madarasa yetu haina muunganiko yoyote na sisi tupo kama sisi ambao sisi mara nyingi tunawahifadhisha Qur'ani baadhi ya juzuu, lakini sana sana tumebezi kwa watoto kuwafundisha akhlaqi na vinginevyo na kadhalika.
Tunajua kwamba kila ikifika mfungo sita tunakuwa tunasherehekea maulidi ya kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda ungeambia watazamaji kuhusiana na utaratibu huo wa chuoni kwenu ukoje labda?
Sie ukifika mfungo 6 kweli tunawisha maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusoma baraza nji kwa milango minne, na baada ya kusoma baraza nji milango minne tunapiga kasida za dhikri. Baada ya hapo panakuwa na dhifa.
Kwa upande wa wazazi, wazazi wana mwamko gani na watoto wao katika ufuatiliaji wa wanafunzi wao ama watoto wao?
Naam.
Wazazi wana mwamko gani katika kufuatilia maendeleo ya watoto wao?
Wazazi wana mwamko lakini sio sana, sababu mara nyingi si walimu wanatutupa mkono, yani jukumu la kulea watoto linakuwa sisi kama sisi.
Unaambia nini wazazi juu ya swala hili?
Wajitahidi sana tuwe pamoja, tushirikiane katika kulea watoto, sababu sisi kama wakituachia sisi kama sisi itakuwa mtihani kidogo.
Na mtazamaji, nadhani umemsikia ustazi wa Almadrasatul Qadiriyatul Zawiya ambaye ametueleza mingi kuhusiana na chuo chake na pia ametueleza kuhusiana na utaratibu mzuri wa kupokea wanafunzi na pia ameeleza idadi ya wanafunzi wa kike na wanaume. Hii ni Ramadhan Zanzibar na Hawa binti Jafar, lakini nyuma ya kamera ni Abdurrahim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Hadi wakati mwingine.